Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika ahkam za matumizi, yani utoaji wa matumizi juu ya mume. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza kuhusu an-nafaqa au nafaqat zawjati al-ghaib, matumizi ya mume ambaye hayupo nyumbani. Ndugu zangu Waislamu, idha ghaba az-zawju an zawjatihi, ikiwa akikosekana mume mbele ya mkewe, ikawa hayupo, kasafiri au kwa njia yote ile, kisha lam yatruk laha ma tunfiquhu, hakumwachia chochote ambacho ataweza katika kutoa na kutumia katika matumizi yake, basi talabat ila alhakim an yaj'ala laha alayhi ma yumawinuha, basi atakwenda kwa hakim, kwa kadhi mahkama, na kutaka kwamba apewe matumizi. In lam yatruk albalada firara min huquqiha, ikiwa hakuacha huyo mume, hajakimbia kwa kutomjali na kuto kumpa haki yake. Ikiwa yupo katika mji na hakuacha katika haki zake, kakimbia, madamu yupo basi atahukumiwa kwamba lazima atoe. Wahinaidhi, wakati huo, yuktabu alhakim, atamwandikia qadhi alayhi jamia, yote ambayo yanapaswa ayatoe. Watunfiqu min maliha, atatoa katika mali yake. Yeye anakusudia ikiwa mwanamke ana mali yake anaweza akatoa, au mindeni, au akenda akakopa, au min haithu tayassara, au kwa njia yote ambayo kwake itakuwa ni nyepesi. Fa idha qadima zawj, atakaporudi mume na yule mwanamke kashatoa katika mali yake au amekwenda kukopa pahali, basi ajbarahu alayhi bilhabs, atalazimika kiongozi kwamba mzuie na kumbana, hatta yuaddiyahu halaha, mpaka amtekelezee haki yake, kwamba mpaka amtimizie mali aliyoitumia mwanamke au aliyokopa. Hiyo ni hali ya kwanza. Wa amma in taraka malan, na kama ataacha mali. Hali ya kwanza mali hakuacha, bali huyu mwanamke ametoa mali yake akajihudumia, au amekopa, basi hakuna tatizo lolote hapo. Ataandikiwa kwa kadhi kwamba atoe katika mali yake, kisha akirudi mume atapaswa kulipa. Ama hali ya pili, ikiwa mume ameacha mali, basi kiongozi au kadhi atakadiria juu ya matumizi anayetumia huyu mwanamke. Ikiwa ni mali ambayo inatumika na kuliwa, basi atalazimika kwamba atoe mali hiyo. Na ikiwa ameacha mashamba au vitu ambavyo haviwezi kuliwa, mashamba, magari, nyumba na mengineyo, basi atalazimika vile vile yauzwe mashamba hayo kwanza, na vile vile imalizikie mpaka nyumba iuzwe, yani vitu vyote viuzwe. Ikiwa kitu cha kwanza mashamba, yauzwe mashamba, yauzwe nyumba na mengineyo. Hiyo ikiwa amekimbia. Ama ikiwa amekimbia lakini hakuacha matumizi yoyote, basi atakwenda kwa kadhi na kadhi atamhukumu atekeleze atakaporudi, yani amlipe hivyo.
Wallahu a'lamu wa ahkam.